Kwa kupoteza mchezo, lakini hongera pia kwa sababu hatua hii haikuwahi kufikiwa kwa Taifa Stars, ni kwa mara ya kwanza. Umezungumzia swala la kutengeneza chance na kushindwa kuzitumia, ni changamoto ambayo ulikuwa ukiizungumza tangu tunaanza mashindano haya. Labda kwa upande wako unaona ni kwa Tanzania tuna uhaba wa washambuliaji, na kwa maoni yako nini kifanyike, kwa sababu wachezaji hawa ambao tunawatumia kwenye timu ya taifa wengi wanatoka kwenye klabu ambazo zipo ndani?
Nafikiri nije moja kwa moja kwenye jibu lako, jawabu la nini, swala lako, na kikubwa ambacho nauliza yeye ni kuhusu nafasi ambayo tunazitengeneza natakiwa kilio chetu. Of course tangu mwanzo tulikuwa tuna kilio hicho. So ukitizama mechi zetu ambazo za nyuma kabla ya mashindano tulikuwa na tatizo la umaliziaji. Tulikuwa tunajaribu kutengeneza nafasi lakini bado tunaendelea kutafuna, lakini nafikiri kama walimu tunahitaji kulifanyia kazi hilo swala, na nafikiri mpira ni project kidogo, si kitu cha mara moja. Kwa hivyo tunaendelea kulifanyia kazi na naamini litakaa sawa. Swala la kwamba of course tuna uhaba wa wachezaji wa aina ya washambuliaji, na nyewe mmekuwa mashuhuda wazuri, mmeangalia kwenye michezo ya ligi muda wote. Karibu timu zetu kubwa zote zinachukua wachezaji foreigners kutoka nje. Kwa hivyo ni changamoto kidogo hata kwenye national team. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunafanya kazi, tunajaribu kuongeza, itabidi tufanye kazi kubwa kuangalia tunalitatua vipi. Nafikiri ni swala la kitaifa kama sikosei. Tanzania hatuna pase mshambuliaji kwa sasa. Kwa hivyo ni swala kurudi kuangalia tu tunakuwa na program gani ili
Naitwa Abdul Dunia, natokea Uhuru. Coach, baada ya Morocco kupata goli tuliona ulifanya sub ya kumtoa defensive midfielder Yusuf Kagoma na kumuingiza Pascal Msindo. Pengine wakati ambao tuko nyuma watu wengi walikuwa wanafikiria labda utaenda kumuingiza mchezaji ambaye yuko offensive minded zaidi kuliko mtu ambaye anakuja kuzuia. Pengine wewe uliona nini katika nyakati ambayo unahitaji kufunga?
Kama utaangalia vizuri, nafikiri tulibadilisha system in general, si swala mmoja, aliingia na Saduni offensive vile vile. So, tulikuwa tuko nyuma 1-0 na zimebaki kama dakika 20 25. Hii mechi lazima tupate matokeo ilikuwa. Kwa hiyo tulibadilisha strategy ya system tukatoka kutoka katika system ya mwanzo na jaribu kuweka striker mbili tuangalie kama tunaweza ku equalize, na nafikiri ilifanya kazi kiasi fulani, sio? Tulipata chance mbili tatu ambayo tulikosa wachezaji walikosa utulivu, na nafikiri kama approach nzuri kwetu sisi.
Yes, there.
Naitwa Athman Kinyando kutoka TBC. Mwalimu, tumefika hapa ambako kimsingi hatukuwahi.
In general, hizi mechi tumejifunza mambo mengi, sio mechi ya leo, hata tangu tunaanza mashindano kuna vitu ambavyo tutaondoka navyo na nafikiri vinaweza kutusaidia kwa ajili ya mashindano ya baadaye, especially AFCON. Kuna tuko katika stage nzuri qualify World Cup. Kwa hivyo nafikiri yapo mambo ambayo lazima tukajifunze, sio ili kuhakikisha kwamba tunakuwa vizuri, lakini tunahitaji kufanya bidii kama walimu, maana yake ni kurudi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tuna cha kwanza kuhakikisha kwamba wachezaji wanafanya vizuri katika klabu zao. Nafikiri ndio kitu cha kwanza cha msingi ambayo tunaweza tukakiangalia, lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba tunajaribu kuhakikisha tunajaribu kupata nafasi ya kufanya camp zaidi ili kuona kwamba tunaondoka na kitu, especially tukicheza katika hizi mechi ambayo tunaita ni mechi ngumu kwetu sisi. So tunahitaji ku pull up socks zetu kuhakikisha kwamba tunaenda compete kwenye mashindano ya AFCON.
Might have tried, but unfortunately they couldn't make it against Morocco. What did not work tonight?
First of all, I can say congratulations for my players, and for me, they did good job. They try to manage the game in the first half, and we are coming second half.
You should to use it. Otherwise opponent gonna get chance they can use. So there's nothing to say. That's what football is. But I believe that we push a lot. We try to make sure we are getting some point in on this game, and we could. So that's what football. Kwanza naendelea kuwapongeza wachezaji, nafikiri wamefanya kazi nzuri, wamejaribu kupigana kwa dakika zote 90 tangu mpira ulipoanza dakika ya mwanzo, na tulikuwa vizuri kipindi cha kwanza, tujaribu kutengeneza nafasi, hatukuweza kuzitumia, lakini tuseme ukweli tu, mechi kama hizi katika stage ambayo umefika kupoteza nafasi alafu kutumia mwenzako alipata nafasi akitumia, si mechi za magoli mawili au hata goli moja. So tumefanya makosa, wametengeneza, wamepata nafasi, wametumia. That's it. Ndio mpira, tunaangalia mbele sasa, hii imeisha, lakini nawapongeza wachezaji, wamefanya kazi nzuri.